Katika zile mechi za kiporo ambazo Simba walicheza zile takribani 4 ambazo walikamata alama tatu zote, Kibu Denis tulimuona alikuwa anawekwa katika combination yeye pamoja na Joshua Budo Mutale pamoja na Elie Mpanzu katikati mwa uwanja kutengeneza hiyo triangle na kupigana 1-2, na Simba walikuwa wamepata solution ya haraka ya kupata ushindi katika njia ambazo zilikuwa zinawarahisishia kulingana na ugumu wa hizo mechi. Kwa hiyo Kibu Denis angalau alionyesha kwamba na yeye anaweza akafanya kitu tofauti katika nafasi ambayo watu wengi hawajamzoea, nafasi ya namba 10, lakini pia tumeona alikuwa na ubora kama huo pia katika misimu miwili iliyopita akiwa katika nafasi za katikati, lakini ubora mkubwa wa Kibu Denis unapatikana akiwa anachezeshwa katika maeneo ya pembeni. Sasa msimu uliomalizika alikuwa anapambana na hao watu wawili. Msimu unaokuja kuna ongezeko jingine tena la Mohamed Bajaber ambaye nafasi yake ya asili ni winga ya kushoto. Lakini pia kulingana na ubora wake kiufundi, kulingana na umachachari wake na kasi aliyokuwa nayo na ubunifu aliokuwa nao, pia Mohamed Bajaber anaweza kuwa na faida akitumika kama winga namba 7 ama kiungo cha kushambulia. Kwa hiyo Kibu Denis ule ushindani unazidi kuongezeka kwa upande wake. Sasa mchezaji kama huyu ambaye ameanza kutoka kwenda katika kufanya majaribio katika timu mbalimbali nje ya Afrika, maana yake pia kuna vitu ambavyo alivionyesha katika nafasi hizo hizo ambazo hawa wachezaji wanaweza kucheza, na kama ulivyosema kwamba takwimu zake hazikuwa zile za kutisha katika hayo maeneo ya mashambulizi. Pengine kuna jambo ambalo anaweza akaliboresha zaidi kama atabaki ndani ya Simba Sports Club. Lakini kama atachagua kuondoka na kuacha hizo nafasi zitumike na hawa wachezaji wengine ambao atawaacha hapo, basi pia labda tuseme, tunaweza kusema pia amekimbia nafasi hiyo, ama Mohamed Bajaber amemkimbiza Kibu Denis. Hiko pia unaweza pia wakisema, lakini huyu ni mchezaji ambaye atapenda ushindani uliopo ndani ya kikosi cha Simba, hasa ujio wa Mohamed Bajaber.
Sawa sawa.